Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa halmashauri ya mji wa Tunduma ni halmashauri ambayo inapokea fedha nyingi sana ukilinganisha na halmashauri zingine. Hata ukiangalia kwenye mradi ya Boost hawa wamepokea
Bilioni 1.7.
bilioni 1.7. Of course wanalingana na nani na Mbozi, lakini ukiangalia wingi wa kata Mbozi ni kubwa, population ya Mbozi ni kubwa, lakini hawa wamepata special hiyo ya 1.7 billion.
Mbozi.
Sasa ukianza kuhesabu hayo mabilioni hayo yaliyopo huku Tunduma ni makubwa kuliko halmashauri nyingine. Sasa kwa nafasi hiyo, kwa utaratibu huu mkuu, tutaishia kufungwa.
Kwa utaratibu huu.
Watu sio waaminifu katika usimamizi wa miradi. Usimamizi wa yani kusimamia kununua yani kwa kuwa kwenye on the side of the government kuna shida. Yani wananunua kwa gharama za juu sana, lakini hata hivyo vifaa vikinunuliwa, kuvichunga hivyo vifaa vikae hapa inakuwa ni changamoto. Kabla ya hapo tulitokea wizi hapo hospitali hapa. Doctors, unakumbuka? Wa yale mambo ya nani ya rangi. Rangi mkuu imeibiwa, inatoka kwenye store yetu inakwenda kwenye duka la mtu. Serial number zile manufacturers number zile ukizifuatilia, zile batch number ukizifuatilia za humu tulizotunza sisi na kwenye duka hapa ziko sawa sawa, ziko sawa sawa, yani ndio hiyo ndio hii hapa hapa.
Tofauti.
Umeelewa? Mimi nikatoa maelekezo, kamateni huyo mwenye duka, kamata wote hao, pelekeni polisi. Sasa kuleta kwa mfano ile 1.7 billion ambayo tunataka kuja kufanyia kazi. Tumesema tutafute wakandarasi. Kwa hiyo nimesaini barua mkuu kwenda kwa katibu mkuu TAMISEMI kwa ajili ya kuturuhusu kwenye miradi hii, wakati bado tunapambana na hii ambayo ipo milioni ambayo yako hapa kwenye hii, hebu tuwape wakandarasi. Huo mmoja ukimkamata ukamweka lock up mara mbili mara tatu ataeleweka. Lakini sasa hivi hapo mara mwingine kachukua taa, mwingine kachukua balbu, mwingine kachukua nini, mwingine simenti. Yaani imekuwa ni changamoto sana kusimamia hii miradi. Kwa hiyo mkuu, hilo nilikuwa nasema kwamba ni eneo ambalo unaweza ukaliona, lakini kwa kweli miradi ni mingi. Na sisemi kwamba miradi yote inasimamiwa vibaya. Kuna miradi ambayo iko excellent.
Excellent.
Iko miradi ambayo iko very excellent, wameperform vizuri. Lakini iko miradi na yenyewe ambayo kama ulikuwa kuna A umeweza kuperform A vizuri, kwa nini B ushindwe kuperform vizuri? Sasa hapo ndio pana changamoto. Kwa hiyo mkuu, nikasema nianze kueleza kwanza hilo ili, lakini maeneo mengi output ya performance yao maeneo mengi wanafanya vizuri. Ukusanyaji mapato wanafanya vizuri, elimu wenyewe ndio wa kwanza, sijui kwenye shughuli za kiuchumi wamo, yani kila kitu wanafanya vizuri. Kaeneo haka kwa usimamizi wa miradi.
Kwenye mwenge unaweza kusema
Hata Mwenge, maeneo mengi, sababu kuna makombe yako mengi.
chanjo
Mkuu, hawa wana perform vizuri maeneo mengi sana, yani maeneo mengi sana, lakini eneo hili limeangukia.
chanjo.
Ukifanya vibaya jambo dogo linafuta yote yale mazuri.
Nashukuru.
Sawa DC?
Ndio, ndio.
Yaani libaya limefuta mazuri yote. Wala siwezi kusimama kwa kufagilia kwa haya mabaya. Haiwezekani. Haiwezekani. Unashindwaje? Eti kama mengine yote umeweza kufanya vizuri, haya kwenye hela, tena haya kwenye hela. Kwa nini unashindwa kufanya vizuri? DC? Hamna. Haiwezekani. Yaani hizo hela unazikusanya huko, alafu ukija kwenye mapato ya ndani unakuja kuzipitia mlango wa kushoto huko. Hao walizikusanya wanakuja kuzichukua huko, si ndio?
Sijakwambia huko.
Sasa maana kama hazionekani hazifanye kazi inayotakiwa, sina maana unazichukulia huko na unazifichia huku Rwanda. Haiwezekani. Mimi niseme umemaliza.
La mwisho.
Miradi hii mkurugenzi asaini watu ambao unajua wako effective. Watu wameshapita, umeona wamesimamia miradi, watu wamesimamia miradi effective. Mtu unampa milioni 800, milioni 400, unakuja kuonyeshwa nyumba ya milioni 60, milioni 80, unaambiwa milioni 400. Haiwezekani. Na watumishi wa umma, jiepusheni kabisa kabisa na embezzlement ya fedha za serikali. You should do away with that. Itakukost. Wewe unaweza kujikuta mtu umefanya kazi miaka 60 au sorry, umefanya kazi miaka 30, umefanya kazi miaka 25. Utaipoteza miaka yako ya kazi bure. Alafu utamtesa mke wako na watoto au mume wako na watoto kwa sababu ya tamaa, vitu vidogo vidogo.
All the girls they dance galala.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu Nyati Village Inn. Ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.